بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, wasalna katika madarasa haya ya Mukhtasar Latif, tumefika kwenye aljam'i lilmusafir, sio? Lakini tulisema kuna masala tumewacha, kwa hiyo tutaeleza hayo kwa ajili ya time, kisha tutaenda kwenye usuli. Sawa. Masala yenyewe hiya allati tataallaqu bil'asi bisafar au as-safar al-muharram. نحن ذكرنا سابقا في متن السفينة لما كنا نقرأ السفينة أن، وحتى هنا أشرنا إلى هذا في البداية، يعني لما قلنا يجوز للمسافر سفرا طويلا مباحا، كان المفترض نبين تمام، فكيف لو كان السفر حراما؟ طبعا قلنا لو كان السفر حراما فلا يجوز إيه؟ فلا يجوز القصر. وبينا المسألة المعروفة أنه لو كان مثلا السفر مباحا لكن عصى أثناء السفر فهذا أيضا لا يمنع إيش؟ يعني لا يمنع الترخص. Hii haizuii kufanya nini? Haituzuili kufanya rukhsa, kuchukua zile rukhsa. Sawa, hadha wadhih aidan min al-ashya al-wadiha. بقي ايش؟ بقي الآن الشخص الذي سافر. طبعا هذا الأول الذي قلنا سفره حرام، أنتم تعودتم اسمه إيه؟ عاصي بالسفر. إيه عاصي بالسفر؟ Yani yeye ameasi kwa ile safari yake. Kwa hapa ni kwa ya Kiswahili, manake naye nyinyi wengine kwa hapa mtasema katika. Kwa hapa si ndani ya, ameasi kwa kusafiri kwake. Kule kusafiri ni maasi, ndio ba kusema darabtuhu bisaut, nimempiga kwa kutumia. Kwa hivyo kwa kusafiri kwake ndio nini? Ameasi asi bi safari, maana yake ile safari yake ni haramu. Kisha yule wa pili ambaye tumesema amesafiri safari ya mubaha, lakini katikati ya safari waliyadhu billah, labda akafanya nini, akasengenya, yule ni asi fi safar. Huyu ni mtu ambaye ameasi katika safari. Wa man la yaasi fi alhaqiqa, man la yaasi, yani takriban mu'dhamuna naasi, mu'dhamuna naasi. Nasalu Allah an yaghfira lana wa yasturna ya akhi, wa yasturna. Sasa kuna mtu ambaye atasafiri safari ya mubah, kisha afanye nini? Abadilishe nia. Na kuna mtu atasafiri safari ya haramu kisha abadilishe nia. Ama alladhi safara safaran haraman wa ghayyara niyatahu fa hukmuhu ha? Ha? Ma hukmuhu? Wewe acha mambo. Al'an yuhsab annahu bada'a safarahu. Ha? Pale mwanzo nini? Amesafiri kutoka Mombasa yuenda Lamu, amefika Malindi ndo ametubu. Sema ruhusa tu. Ambia la, pale Malindi ndo safari yake imea. Wazi? Pale ndo anaanza kuhesabiwa. Je, imefika masafa kasri kama alivyosema? Je, imefika kule na kwenda itafika masafa kasri? Ndiyo itafika. Falahu ايش? An yatarakhas. Tamam? Wa illa fala. Hadha wadih wala ishkala wala khilaf. Amma al'an alladhi kharaja safaruhu سفر مباح، سفره مباح، ثم لا إله إلا الله محمد رسول الله غير نيته إلى إيه؟ إلى الحرمة والعياذ بالله. فالآن صار إيه؟ صار عاصيا في السفر وبالسفر، يعني صار عاصيا في السفر. Yule wa kwanza yule ambaye ametoka safari ni ya mubaha akaenda akasengenya, fa huwa asi fi safar, yeye ameasi katika safari. Na huyu pia ambaye ametoka akiwa na nia nzuri kisha akabadilisha nia yake ikawa nia mbaya, manake safari yake ikawa sasa ni ya haramu, pia huyu ameasi katika nini? Katika safari. Lakini tofauti ni nini?
Yule wa kwanza asi fi safari fakat, huyu ni asi fi safari bi safar. Shaona sasa, kwa ile safari ya pili, kwa kuanza kwa kubadilisha nia yake, sasa pia amekuwa asi bi safari. Hukumu yake nini? La yaksuru, la ishka, yani la yatarakhas yani. واضح؟ ناتي إلى الثالث الآن. هنا الهضوة وهنا الخلاف. ما أدري ذكرنا في السفينة، أظن المفترض أننا ذكرناه، لكن هذا عاصي في السفر بالسفر ثم غير نيته. يعني خرج سفرا مباحا، عبق غير نيته إلى حرام وسافر قليلا، ثم إيه؟ رد، يعني غير، تاب إلى الله، فلن تغيرت نيته. ما حكمه؟ ما بينا هذه المسألة في السفينة أو ما تراجعون؟ ها؟ Sasa حكمه هكذا. هل يعني الآن يأتي السؤال، هل نحسب، هل نجعله كعاصي في السفر؟ Wamkumbuka عاصي في السفر؟ Ama ngoja, هل نرده إلى الأصل البعيد؟ Je, twamrudisha twamjalia kama ambaye hajaasi, manake ametubu, sio? Ama twasema huyu alipoasi ile safari yake yote sasa imeporomoka, ikawa ni yeye ni asi bisafari. Maana yake akitubu tuanza kuhesabu masafa kutoka wakati wa hadha huwa sual. فهمت؟ نعم، أنا قلت لكم اختلف العلماء، فأكيد بيقول اختلاف. ماذا تقول؟ بيروح به ماذا تقول؟ يعني هل نحسب المسافة الآن؟ تابه sio amesafiri sasa, acha tutoe mfano waqi ndio tuelewe. Safiri kutoka Mombasa amefika Voi. Voi amebadilisha nia, waliyadhu billah, imekuwa haramu. Akasafiri katika Mtito Andei, pata mtu wa tablighi kwenye gari, piga tashkili, piga tashkili, piga, katubu, alhamdulillah rabbil alamin. Sasa tumwambia hisabu yake inahesabiwa kutoka Mtito Andei, au twasema huu ule muda kutoka Voi mpaka Mtito Andei pale haisabiki, kama ambaye yuko tu sawa, tuhesabu kutoka Mombasa. الآن يعني فهمتم الصورة؟ اختلف العلماء. ماذا قال الرملي؟ هو الآن يخمن، hajui masala, hakutwalii. Sasa nikubahatisha, lakini haya twende 50-50. Ima Ibn Hajar amesema hivi, ima Ramli amesema hivi. Haraka basi time. Ibn Hajar asema twende na ile ile asli, niliwaambia asli eh? Hapa masala haya yako katika ile asli mnayoipenda nyinyi, mnamtuhumu Ibn Hajar wangu. Maana nyinyi mnamtuhumu Ibn Hajar. Ibn Hajar asema hivi. Yaani mwasema haya masala sikutaja kwenye safina. Ajibu yani. Oh, sikutaja hiyo. Sasa Ibn Hajar asema hivi, bwana angalia eh. Safari yake yaanza wapi? Yaanza Mtito Andei. Safari yake yaanza sasa wakati alipotubu. Ar-Ramli akwambia la, huyu madamu alikuwa ameanza safari ya halali ya mubaha, kisha akabadilisha nia, lakini akatubu, basi huu muda ambao kama ametubu imeondoka kama ambaye. Kwa hivyo yeye safari yake inaanza kuhesabiwa kutoka Mombasa. Wallahu a'lam. Fahimtum sura tamaman? Raidh sio? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tamam. واحد ممكن أن يسأل لماذا لا يجوز أن يترخص في السفر المحرم؟ عندهم قاعدة يقولون الرخص لا تناط بالمعاصي. Rukhsa hazifungamani na maasi. Arrukhasu la tunatu, la tunatu, ta te nuni kisha alif, tuna kisha ta, la tunatu bil maasi. Rukhsa hazifungamanishwi na maasi. Ndio maana pia tuliwahi kuzungumza tukasema mtu asi bisafari kisha akakosa maji, akiswali kwa kukosa maji atafanya nini? Akitayamam kwa ajili ya kukosa maji atafanya nini? Atalipa. Na ikiwa labda ana kidonda tuambia, je, ana ruhusa kutayamam? Ana ruhusa, bali afaa kufanya nini? Atubu. Lianna rukhasa la tunatu bil maasi. La tunatu yani haifungamanishwi. Haifungamanishwi. Yani kwa ufupi, sheria, angalia, sheria haiwezi kuwa sababu ya wewe kufanya maasi. Kidogo hii ni kitu Yani mantiki, mambo ya kawaidi na kiusuli nakuja. Angalia, wewe ukiwa utasafiri safari ya haramu, wewe ukiwa utasafiri safari ya haramu, wasafiri sababu yake nini? Maasi, sio? Sheria yataka ufanye maasi, lakini sheria hapa tukisema kwa wewe una ruhusa ya kupunguza swala, manake sheria imekuunga mkono, imekusaidia uende ufanye maasi, sio? Basi tukwambia la, sheria haiwezekani kusaidia katika upande huu. Walidha arrukhas la tunatu. Allahu a'la wa alam. Inshallah bukra Mungu akitupa uhai na uzima sanastamir. فصل في الجمع للمسافر. أردنا أن نبين هذه المسألة فقط بسبب الوقت، نقرأ الأصول شوية، صح. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله أولا وآخرا.